For the past 2 weeks kulikuwa na ripoti nyingi sana ambazo zilikuwa zinahusiana na afya ya Rais Vladimir Putin kwamba mshikaji anaumwa, hajiwezi, yuko taban, maututi, na tulishindwa kuzitoa hizo ripoti kwa sababu tulikuwa hatuna uhakika na hicho ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Hivi karibuni nilisikia kuna kamsemo fulani kanasema mwamba huyo hapa, alafu huko mbele kuna kadude fulani huwa kanasema tin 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 tin. Sasa leo Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amejitokeza hadharani na kuziba ile midomo michafu ya watu ambao walikuwa wakizungumza kuhusiana na hali yake kwamba hali yake ni mbaya zaidi. Leo Rais Vladimir Putin ametembelea daraja la Crimea na kukutana na wafanyakazi ambao wanafanya ujenzi wa daraja hilo. Na ili kuona uimara wa daraja, Rais Vladimir Putin alipita na kuendesha gari kwenye sehemu ambayo ilishambuliwa. Daraja hilo ambalo linaunganisha peninsula hiyo na Urusi bara na liliharibiwa katika shambulio la kigaidi mapema mwezi Oktoba, na tulitoa ripoti hiyo kwa undani zaidi, na imekuwa ikifanyiwa matengenezo tangu wakati huo ambapo Bwana Putin aliendesha gari juu ya sehemu ambayo imerejeshwa ya daraja hilo. Sehemu nne za ujenzi ziliharibiwa katika shambulio na baadhi ya sehemu nyingine kutumbukia baharini. Kabla ya kutembelea daraja lenyewe, Rais wa Urusi alikutana na naibu waziri mkuu Bwana Marat Khusnullin ambaye amekuwa akisimamia kazi ya ukarabati wa daraja hilo. Khusnullin alimwambia Putin sehemu ya barabara ya daraja imerejeshwa, ambapo mlipuko huo mkubwa ulitikisa daraja mnamo mapema tarehe 8 Oktoba 2022 na kusababisha kuporomoka kwa sehemu ya barabara na kuteketeza treni ya mizigo ambayo ilikuwa ikipita na kusababisha vifo vya raia watatu. Tukio hilo ambalo lilikuwa ni tukio baya la kwanza kwa Urusi lilisherehekewa sana nchini Ukraine katika mzozo na Urusi tangu mwishoni mwa mwezi Februari, na maafisa kadhaa wakuu walishangilia mlipuko huo. Urusi kwa maana ya Moscow yenyewe imeilaumu moja kwa moja Kiev na ujasusi wa kijeshi wa Ukraine haswa kwa tukio hilo na kuutaja mlipuko huo kuwa shambulizi la kigaidi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky yeye alikanusha na kwamba hilo halikulipuliwa na wanajeshi wa Ukraine. Moscow ilisema kuwa shambulio hilo kwenye daraja lilikuwa ni jaribio la hivi punde zaidi la Ukraine kuharibu miundombinu ya raia wa Urusi na lilifanya Urusi kuharakisha kampeni yake ya kuilipua Ukraine ikilenga miundombinu muhimu na shabaha za kijeshi. Baada ya kufanya shambulio hilo kwenye daraja la pale Crimea, ambalo daraja hilo kwa historia lilizinduliwa na Rais Vladimir Putin mwenyewe mwaka 2009 na ndiyo daraja refu zaidi kwa kule Urusi, na lilikuwa ni daraja ambalo linaunganisha kati ya taifa la Urusi pamoja na huko Ukraine. Na ifahamike mwaka 2014 Crimea ilichukuliwa na Urusi na kuwa sehemu ya Urusi kutoka katika mikono ya Bwana Volodymyr Zelensky kwa maana ya Ukraine. Sasa kitendo cha kushambulia daraja la Crimea kilikuwa ni kitendo ambacho mpaka kesho kutwa kinajutiwa sana na serikali ya Ukraine, kwa sababu Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin aliamuru majeshi ya Urusi kuanza msako wa nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, na kuhakikisha wanaharibu miundombinu ya kule Ukraine, ikiwemo kukiteka kile kiwanda kikubwa cha nishati kwa kule bara la Ulaya Mashariki, kwa maana ya kiwanda cha Zaporizhzhia ambacho hadi leo tunapozungumza kipo katika milki halali ya Bwana Vladimir Putin, licha ya purukushani za hapa na pale ambazo zimekuwa zikifanywa na wanajeshi wa Ukraine. Lakini pia shambulio hilo kwenye daraja la Crimea lilisababisha hasira kwa Rais Vladimir Putin ambaye mpaka leo tunaona amekuwa akishambulia miundombinu ya Ukraine kwa kiasi kikubwa zaidi na zaidi. Wakati tunaweka nukta kwenye hizo ripoti ni kwamba Ukraine imesema Urusi imefanya mashambulizi mengine ya makombora leo, wakati mataifa ya magharibi yanajaribu kupunguza uwezo wa Moscow kufadhili uvamizi wake kwa kuweka kikomo cha bei kwenye mafuta ya Urusi. Tahadhari za anga zimesikika kote katika taifa la Ukraine na maafisa waliweka rai kwenda mahali salama ili kujikinga na kile walichosema kuwa ni mawimbi ya hivi karibuni ya mashambulizi ya makombora ya Russia Tangu uvamizi wa Urusi mwezi Februari 2024. Msemaji wa jeshi la anga Yuri Ihnat amesema namnukuu, makombora tayari yamerushwa na yapo katika anga ya Ukraine. Hapakuwa na taarifa za mara moja kuhusu uharibifu au vifo, lakini maafisa hao wamenukuliwa na vyombo vya habari vya Ukraine wakisema kuwa milipuko ilikuwa ikisikika katika baadhi ya maeneo, huku mifumo ya ulinzi ya Ukraine ikianza kufanya kazi kwa baadhi ya maeneo. Vikosi vya Russia vimekuwa vikilenga zaidi miundombinu ya nishati ya Ukraine katika wiki za hivi karibuni, huku vikionekana kuendelea kupambana katika uwanja wa mapambano na kusababisha uharibifu mkubwa wa mitambo ya umeme wakati wa msimu huu wa baridi. Hiki ndicho ambacho kinaendelea huko katika uwanja wa mapambano kati ya Urusi pamoja na Ukraine, na hivi sasa nchi za Ulaya Magharibi tunaweza kusema sasa zinajutia rasmi maamuzi ambayo waliyatoa ya kuhakikisha kwamba Ukraine inaishambulia Urusi kwa kutumia hayo makombora ambayo for the time being yamekuwa ni makombora hatari, lakini sasa hatari imekuwa ni mbaya zaidi. But now tunasema good evening Moscow, good evening Russia, good evening kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia mzozo kati ya Urusi pamoja na Ukraine.